Kiwale JR, baba na mwana, mko vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Tunamshukuru Mungu.
Tunaendelea vizuri.
Tumeamka salama, jioni imefika salama, tumemfunga mtu salama.
Na wewe?
Da, hivyo hivyo kama alivyosema mtu hapo, kwa sababu mechi ilikuwa ngumu, lakini hatimaye tumeshinda kwa sababu msimu huu tunautaka ubingwa. Yeah.
Msimu huu mnautaka ubingwa.
Yaani msimu huu lazima tuchukue. Ndo
Kwa nini unasema lazima kati ndo kwanza mechi ya sita?
hii mechi ni ya sita na sisi ndo wa mwisho kucheza, si ndio hivyo? Kwa maana hiyo sisi ndo mabingwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Si wanatangulia watu, tunamalizia sisi, sisi ndo mabingwa.
Afu msimu
Wewe jua hivyo kwamba sisi ndo mabingwa msimu huu.
Nipe sababu kuniambia kwamba ninyi ni mabingwa msimu huu.
huu sisi ni mabingwa kwa sababu ni msimu ambao hatuwezi kuruhusu kufungwa mpaka msimu unaisha. Ya, hatuwezi kuruhusu kufungwa na timu yoyote. Tutaruhusu goli lakini hatutaruhusu kupoteza mechi. Pointi 3 muhimu. Pointi 3 tunazitaka kila mechi. Yaani naitwa bandika bandoa. Hatupotezi. Yaani msimu huu hatupotezi.
Msimu huu mnamaliza mkiwa unbeaten na ubingwa juu.
Tunamaliza na ubingwa juu. Ya, sema tu.
Alafu sisi tuna sifa. Sasa hivi tuna unbeaten ya ngapi ujue? Hii inaelekea 30 na wala tujakata keki. Bado. Bado mpaka tufike unbeaten 60.
Ndio tunakata keki.
Ndio tunakata 60.
60.
Sababu lakini msimu huu kuna kitu ambacho mimi huwa kinaniumiza, unajua. Goalkeeper Ally Salum namna vile anavyofanya, anatema sana mipira, unajua. Ya, na mabeki wana overconfidence. Yaani tunaruhusu sana magoli. Ni kitu ambacho mimi sipendi. Unajua namna hii tukiruhusu magoli na timu nyingine tunaweza kufungwa. Kama tulivyoruhusu goli na National Ahal tukatoka kisheria. Umeona ndo namna tunavyoruhusu magoli tunazidi kupoteza. Ni kitu ambacho mimi kinanipain kidogo. Simba kama Simba, Simba kama Simba na ukubwa wa timu yetu sio timu ya kuweza kuruhusu goli kila mechi. Yaani kila timu inaona sisi wanaweza kutufunga tu. Wanatuzoea vibaya. Sasa sio kitu kizuri. Ally Salum akidaka mipira ajue namna ya kuificha na mabeki wetu wapunguze ile kujiamini zaidi. Unajua wanacheza pale nyuma wanajiona tayari wao wote ni wakubwa. Kweli wanacheza mipira mizuri lakini wanapotea kwa dakika chache, na hiyo nafasi wakipoteza tu tunaruhusu goli hapo hapo. Kwa kile kitu ambacho tunamuomba kocha kifutike kabisa. Kama kuna matatizo pale yaondolewe kabisa. Kocha aliangalia kwa jicho la tatu. Alafu mechi ya ngapi tunaruhusu tu magoli. Kocha anaangalia tu. Hii issue inaweza kutufikisha sehemu nyingine tukafungwa na timu ambayo tutashindwa sisi kukomboa goli.
Ya, ni sahihi, ni sahihi. Alafu pia tuje kwa upande wa wachezaji, tunaomba sasa hivi wachezaji wapambane. Ligi sasa hivi ni ngumu. Leo hii EF anatutoa jasho ujue. Bado tujakutana na Azam na Mungo. Kwa hiyo naomba wachezaji wajitoe, yani wajitoe yani.
Kwani hawajajitoa wachezaji? Mbona wamepambana 2-1?
Da, wamepambana tumeshinda. Kwa nini? Kuna baadhi ya watu watakwambia Saido anacheza kila siku. Saido anapambana. Unajua Saido anapambana. Katika wachezaji wa Simba wale ukinitajia wote Saido namba 1 yani. Yaani anaonesha kitu anachokihitaji. Japo afungi nini lakini anapambana sana.
Ya shida ya Saido ni moja tu, kushindwa kufunga goli kwa wakati. Yaani kapoteza nafasi nyingi sana. Siku kama ya leo kumepotea nafasi 8 za wazi, nafasi 8 za wazi. Nilikuwa naangalia kwa makini sana. Nafasi 4 zote za Saido, 4 peke yake Saido kapoteza. Kwa hiyo anacheza mchezo mzuri, anajituma, lakini anashindwa kuscore. Saido anajituma sana. Saido, Kibu, Mzamiru, si nani wanajituma, ila tunamuomba Saido nafasi zile za kufunga atulie, afunge kama anavyotulia, namna anavyokaba na anavyotoa pasi.
Lakini mmefurahia boli.
Ya, tumefurahia kwa sababu Simba ndo timu ya maisha yetu.
Ya, tumeenjoy.
Kwa nini tusifurahie ball? Tumefurahi na tumeenjoy kumfunga aliyemfunga mtu, kwa sisi tumeenjoy.
Tumelipiza kisasi.
Sawa, nyota wa mchezo baba na mwana leo nampa nani?
Kwa upande wangu au kwa EF,
Mechi.
kwangu mimi Simba Sports.
Mimi nyota mchezo
Hey, ni ngumu. Kwangu mimi sijaona.
Unaona nyota wa mchezo leo. Kwamba wote wamecheza chini ya kiwango au wamelingana?
Sijaona. Yaani wamecheza wamelingana. Sijaona hata wote, sijaona hata mmoja.
Wachezaji wa Simba na wa Ihefu wote. Kiwale.
Saido amepambana sana.
Kwa nini Saido?
Yaani unajua Saido kacheza mpaka kachoka, unajua. Cheza mpaka kachoka, kajituma, kapambana. Karibuni kikosi cha Simba leo wachezaji wengi walikuwa hawapo kwenye mood. Lakini Saido ni mchezaji ambaye muda wote alikuwa kwenye mood, anacheza mpira. Kuna pasi anapoteza kutokana na namna pasi anavyopokea na wenzao walivyokuwa wamechoka, lakini amejituma mpaka tumeona kweli. Kuna mashabiki jukwani walikuwa wanasema Saido kachoka, kweli alikuwa amechoka, lakini alikuwa anajituma. Utafanyaje? Bora umwache aendelee kujituma kutokana na kikosi namna leo kilivyoamka na kuingia uwanjani. Yeah.
Sawa, mchezo unaofuata ni Kariakoo Derby. Tarehe 5 mnakutana na mtani wenu Yanga Sports Club. Kwa namna ambavyo mmeona kikosi chenu kikicheza, lakini pia mkitizama Yanga Sports Club, kwa sababu hamkosi mechi zao mnakwenda kuona. Vipi, mnachomoka?
Sisi tunachomoka kwa sababu msimu huu nitaendelea kukwambia sisi ndo mabingwa. Ili uwe bingwa lazima umfunge Yanga. Yanga na pointi 6. Tukimfunga nje ndani manake tuna 9 akiba hiyo. Sasa kwa nini tusimfunge Yanga? Na tunajua Yanga anakuja kwa kupaniki kwamba tulimfunga zile mbili. Sasa tunakuja kumpiga nyingi zaidi. Yeah, tarehe 5 Jumapili.
Kikosi chake kile. Na uzuri kocha Gamondi alikuwepo ujue uwanjani kwa kutizama.
Na kwa nini alikuwepo? Kwa sababu unavyoenda kukutana na Simba kipindi hiki cha mvua, Yanga anatuogopa dada Jeni, nikwambie. Waulize Yanga ukikutana na Simba kwenye mvua watakwambia. Kwa anatuogopa mpaka hatari sana. Mimi nachoweza kusema tu tarehe 5 mashabiki wa Simba njoni hapa Lupaso tumuoneshe mtu kwamba sisi tumetoka kucheza na watu wakubwa. Yeah.
Sisi tunamfunga tarehe 5, alafu tunamfunga na tarehe zinazofuata. Kwa hiyo sisi kama tulivyo tunasema aishi tarehe 5 mpaka aishe. Namna tutakavyomfanya, namna atakavyoenda kusimulia wengine wanaokutana nao huko. Ajue kabisa anakuja kucheza na timu ambayo ina level tofauti na anavyofikiria. Sasa hivi sisi tuko kwenye level kubwa, hatuko kwenye level yake. Kwa hiyo akija ajipange, yani akija ajipange namna ya kuzuia magoli. Kumfunga tutamfunga, hiyo lazima, haipingiki. Pointi 3 tutachukua. Hiyo iko wazi, haipingiki. Hatutamwangalia sio kuna nani anacheza vizuri, sio kuna nani anacheza.
Wapo ambao wanacheza vizuri na mshai kuniambia mnawakubali, lakini
Yeah, wapo wachezaji wa Yanga wanaocheza vizuri, haipingiki. Wapo wanacheza vizuri kwa sababu huwezi kumkataa mchezaji kwa sababu anacheza kwa mtani, hapana. Wapo wachezaji wao wanaocheza vizuri, ila wajue kabisa kwamba huku kuna mabeki ambao wanaweza kucheza na wale wanaocheza vizuri masaa yote. Tunawakabidhi watu wao kadhaa, na wao watajua tu kabisa wakishawakaba watu kadhaa watashindwa kufanya chochote. Kwa hiyo sisi tunaenda kublock njia zao zote. Hawana striker, tunajua. Hawana striker.
hawana striker Yanga.
Hawana, wamtolee wapi? Labda tuwaazime, hawana, wamtolee wapi striker?
Acha bwana. Nataka mumpe nani? Wakina Konkoni wale sio?
Labda tumpe ule mtoto wa Zanzibar ule, Zanzibar Finance. Ametulia benchi pale. Labda tukiwa pale atawasaidia sana kwa sababu hakuna kiwango cha jamani.
Ambaye ni nani? Simba naye mnaye Zanzibar Finest.
Muhammad. Hey, tunaye Muhammad.
Mohamed Musa yule.
Hey.
Ndio Zanzibar Finest. So Fei tena.
Mtaalamu yule, mtaalamu na balaa. Akiingia pale kwanza kwenye kikosi cha Yanga, akitua pale tip, wanaheshimu wote, watapiga saluti na atakuwa first 11 kwa sababu hawana striker. Leo na kesho wanalilia mastriker walioko Simba kwa sababu wanajua mastriker walioko Simba wana ubora wa hali ya juu, wana ubora, wanajua kuchezea mpira, kwa sababu leo kocha kama kocha anapata tabu, amwanzishe Baleke au amwanzishe Fili au amwanzishe Chilunda au amwanzishe Boko. Mastriker wote wanaweza kutuonyesha matokeo muda wote. Wao wana nani? Hawana striker wote. Kila siku wanafunga viungo.
Ana
Wanaongoza kwa nani? Popcorn, hamna kitu pale.
konkon.
Hamna mtu pale.
Wana nani?
Konkon.
Kwamba wewe umjui.
Popcorn nani? Popcorn. Konkon, yule mrefu.
Konkon.
Wana mtu mrefu hapo hana faida. Yaani da nashangaa sana. Kwa hiyo wao wakija tunajua hawana striker, tutawafunga tu. Hatuna, yani hawana namna, wajipange tu namna hiyo.